Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi, jeshi la akiba pamoja na wananchi 270 imefanya operesheni kubwa ya kihistoria kwa muda wa wiki 3 katika wilaya ya Tarime na Serengeti mkoa wa Mara, ikiwa na lengo la kukabiliana na tatizo la uzalishaji na usambazaji wa dawa za kulevya hususani bangi. Operesheni hii ni kubwa na haijawahi kufanyika katika mkoa wa Mara na nchini kwa ujumla. Operesheni hii imefanyika katika vijiji 7 vya Matongo, Nyarwana na Weigita vilivyopo bonde la Masinki. Pia vijiji vya Nkerege, Kebwe, Nyakunguru na Iseresere pamoja na eneo la bonde la Mto Mara. Katika operesheni hiyo, jumla ya ekari 3007.5 za mashamba ya bangi zimeteketezwa. Kilogramu 7832.5 za bangi kavu iliyokuwa tayari kusafirishwa zimekamatwa, pamoja na mbegu za bangi uzito wa kilogramu 452 zimekamatwa. Aidha, watuhumiwa 17 wanashikiliwa na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yao. Operesheni hii ni sehemu ya jitihada za serikali katika kuhakikisha inalinda jamii dhidi ya madhara ya dawa za kulevya. Hivyo wananchi wote hawana budi kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa kuhusu shughuli zinazohusiana na dawa za kulevya hapa nchini. Mamlaka imebaini kuwa kilimo cha bangi mkoani Mara kinafadhiliwa na raia wa nchi jirani kwa kuwapa mitaji wakulima wa Tarime, kisha bangi kishakomaa huvunwa na kusafirishwa kwenda kuuzwa maeneo mbalimbali na wananchi kulipwa ujira kidogo. Ardhi ya Tanzania mkoani Mara hutumiwa na raia kutoka nchi jirani kulima bangi isiyo na tija kwa taifa. Hii siyo sahihi kabisa, na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wanaofadhili kilimo cha bangi nchini na uchunguzi dhidi ya wote umeanza. Pia wale wote wanaotetea uhalifu huu watachukuliwa hatua ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanatii sheria za nchi. Kwa minajili hiyo, tunatoa miezi 3 kwa wananchi wa mkoa wa Mara kuhakikisha kwamba wanaacha kabisa kujihusisha na kilimo cha bangi. Baada ya muda huo, tutafanya operesheni kubwa kwa namna nyingine, ikiwemo kukamata wahalifu wote, kuhakikisha maeneo haya yanabadilishiwa matumizi na hayatumiki tena kwa kilimo cha bangi. Sheria za nchi zinakataza kujihusisha na dawa za kulevya kwa namna yoyote ile. Mwaka jana tulifanya operation katika bonde la Mto Mara na kuteketeza mashamba ya bangi, lakini bado kilimo kinaendelea. Huu ni ukaidi na kutotii sheria, hivyo unaandaliwa mpango wa kuchukua hatua kali zaidi kwa wote watakaoendelea na kilimo cha bangi hapa nchini. Bonde hili ni eneo oevu lenye ukubwa wa kilomita za mraba zaidi ya 4600 ambalo lingetumika vyema katika kilimo chenye tija, lingeweza kukuza uchumi wa jamii na taifa kwa ujumla, kwani serikali ya awamu ya 6 imewekeza sana kwenye sekta ya kilimo kwa kutoa ruzuku, lakini wananchi wa Tarime badala ya kutumia fursa hiyo wameendelea kulima bangi katika mashamba haya. Ni jukumu letu sote kulinda jamii dhidi ya dawa za kulevya. Tusikubali kuwa sehemu ya kuangamiza taifa letu kwa kuendelea kulima na kufanya biashara ya dawa za kulevya nchini. Ninatoa wito kwa wananchi wote kutumia fursa ya kilimo zinazotolewa na serikali kuzalisha mazao halali yatakayotumika kwa chakula na biashara na hatimaye kujiletea maendeleo binafsi na taifa kwa ujumla.
Sisi kama wazee tumeamua kwamba hili zao la bangi tuliteketeze ili tuendelee kulima mazao mengine kama mahindi, ufuta na tuendelee kufuga mifugo yetu katika pori letu hili, kwa sababu hili pori ni safi kwa kulima kitu chochote kama vile mahindi, maharage, ufuta, unakubali huo. Kwa hili zao la bangi tumeona kwamba limetutosha. Watoto wakae nyumbani, watoto watulie nyumbani, wanawake wapikie watoto. Sisi malengo yetu makubwa kuja humu, tumekuja kwamba tuamue kwamba tumeliteketeza hili zao la bangi.
Sasa nimefika hapa kwa ajili ya tatizo la hili la janga la bangi. Sasa tumeona kwamba bangi imetuasili sana kisaikolojia. Wazee wa kimila wa wenzangu tumeamua, tumekubaliana wote kwamba tuteketeze, tumalize ili zoezi la nani bangi tuimalize, ili isije katurudia tena hii tatizo hili la kukimbia kimbia katika miji.
Hatukuishia kwenye kuteketeza na kukamata, tumeanza na kutoa elimu kwa wananchi kuona madhara ya bangi, lakini pia hasara wanaweza kupata pale wanapojishughulisha na kilimo cha bangi, lakini pia kuacha kabisa biashara ya kilimo cha bangi.
Na walio wengi walituahidi kabisa kuacha na watatoa ushirikiano ili lile zao lisilimwe tena pale. Lakini mipango ipo ya kiserikali kuhakikisha lile bonde ambalo ndio limekithiri kwa kilimo cha bangi. Kwa kuna watu ambao ni wasimamizi wa bonde la Mto Mara. Ni taasisi ambayo ina mamlaka kusimamia kuhakikisha ule mto hauathiriki, lakini pia uharibifu wa mazingira haupo.
Kwa majina naitwa Lepapa Molel, ni bwana shamba kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara. Kwa siku ya leo nimeshiriki kwenye ziara ya ukaguzi wa bonde la Mto Mara ambapo wakulima wengi wanalima kilimo haramu cha bangi. Nimejionea uharibifu mkubwa sana unaotokana na kilimo hicho katika bonde hili. Wakulima wengi wanalima bangi kwa kutumia maji yanayotoka Mto Mara. Ningeomba, kwa sababu kilimo hichi kina hasara, ukiangalia afya ya wale wakulima wanaofanya, afya yao ni mbovu, sio kwamba wanapata kipato kikubwa. Nashauri kwamba wakulima hawa wangeweza kugeuka na kuanza kulima mazao ya chakula ambayo ni yangeweza tu kuwalipa zaidi hata ya hiyo bangi.